Tuangazie sasa sport ambapo shirikisho la soka Africa CAF limethibitisha kuwa timu zitaruhusiwa kubadilisha hadi wachezaji watano katika michezo wakati wa kombe la mataifa ya Africa ili kuzisaidia kukabiliana na athari za kukosekana wachezaji kutokana na COVID-19. Cameroon ilifunga Burkina Faso magoli 2-1. Ethiopia iliyokuwa na wachezaji 10 ilifungwa goli 1 na Cape Verde hiyo jana. Hii leo Senegal imepata ushindi wa goli 1 dhidi ya Zimbabwe na mechi inayoendelea kwa sasa ni kati ya Guinea na Malawi huku Morocco ikicheza dhidi ya Ghana. Sasa naungana na mwandishi wa spoti Sunday Shomari anayeandika habari kuhusu michuano hii kwenye njia ya Skype. Shomari, mbona wachezaji watano katika kubadilisha wachezaji?
Naam, Kenneth Bwire, ni kwamba hali ya COVID imepiga kwenye kambi nyingi za timu ambazo zipo kwenye michuano hii. Kama inavyofahamika, kule timu ya Senegal imekumbana na wachezaji kupata COVID, hali kadhalika timu nyingine nyingi zimekumbana na tatizo hili. Sasa basi, kutokana na hili imekuja sheria ya kujaribu kuzuia kupambana na tatizo hili. Sheria hii ni kwamba sasa itaruhusu hadi wachezaji watano kuweza kubadilishwa katika mchezo. Fursa hii inakuja kutokana na kwamba sasa watapambana vipi bila kuwa na wachezaji kama wachezaji wanaumwa. Kwa hiyo fursa hizi zitaanza na pia zitapelekea hadi kwenda muda wa ziada. Hizi ni kanuni ambazo FIFA wamezitangaza na zitatumika kwenye mechi hizi. Pia mabadiliko yanaweza kufanywa kabla ya muda wa ziada au wakati wa mapumziko katika muda wa ziada. Vile vile ikisemekana kwamba golikipa amekosekana, basi mchezaji mwingine wa timu lazima achukue nafasi hii ya golikipa, mradi jumla wachezaji angalau wapo wawepo 11. Vivyo wanakuambia kwamba timu ambayo itakuwa haina wachezaji wasiopungua 11 basi itakuwa imepoteza mchezo. Kwa hiyo hali ndio hivyo. Ukizingatia hayo pia yanajiri huku VAR ikiwa inatumika katika mechi zote 52. Kama unavyofahamu, katika michuano iliyopita VAR ilikuwa tu kuanzia kwenye michuano ya nusu fainali. Kwa hiyo sasa mambo yameenda yakibadilika kutokana na wakati, Kenneth Bwire.
Nimeona kwenye mitandao baadhi ya mashabiki wa soka wakisema kwamba VAR ya Africa inachukua muda mrefu sana kufanya uamuzi, lakini hayo kando. Mechi ya jana Cameroon na Burkina Faso, Ethiopia na Cape Verde. Mechi hizi, mwandishi Sunday Shomari, uliona zilikuwa na shamra shamra za aina yake, mchechepuo wa aina yake, ama zilikosekana zile mbwembwe za ufunguzi wa kombe la Africa?
Ama kwa hakika Kenneth Bwire, mechi hizi zilikuja na ule shamra ya washabiki na mori ulikuwa uko pale pale. Lakini katika uchezaji goalkeeper Ajax anayechezea timu ya taifa ya Cameroon alipozungumza na waandishi anasema kwamba hajaridhishwa na kiwango alichokiona cha timu yake licha ya ushindi ambao Cameroon imepata jana. Kama tulivyoona ilipata penati mbili ambazo ama kwa hakika wengine waliona ni sawa, wengine wakaona zina ukakasi kidogo, lakini imeonekana kwamba hakufurahishwa na jinsi timu ya Cameroon ambayo iko nyumbani katika mchezo huo dhidi ya vijana wa Burkina Faso Stallions ambao kwa hakika wanaonyesha moyo wa kupambana kweli kweli. Upande mwingine, Kenneth Bwire, michezo bado inaendelea. Ukiangalia vijana wa Ethiopia walipoteza mchezo wao dhidi ya Cape Verde, lakini inaonekana kwamba vijana wa Ethiopia pamoja na kwamba hawafahamiki sana katika duru za kutamba barani Africa, lakini walipoteza mchezaji mapema kwenye mechi hiyo kunako dakika ya 8, lakini waliweza kupambana na Cape Verde mpaka mwisho na kufungwa goli lile moja kunako dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa hizi timu ambazo zimeanza hapo jana ni kwamba kuna mkanganyiko maalumu, ukizungumza kwamba michuano itakuwa mizuri, wengine wakiona kwamba baadhi ya timu zinahitaji kufanya vyema, lakini nyota wa Africa bado tunaendelea kuwangoja kuwaona, kama ilivyokuwa leo kwa Sadio Mane ambaye alitamba katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili alionekana kama nguvu zake kidogo zimepotea, lakini utaalam ni utaalam. Penalty ilipopatikana aitumia nafasi hiyo kunako dakika ya 97 kuweza kupachika bao. Zimbabwe hawakuonekana kukata tamaa, hawakuonekana kwamba hawawezi, walipambana kweli kweli na Senegal ambayo imesheheni wachezaji nyota.
Naam. Asante Sunday Shomari. Guinea inacheza na Malawi huku Morocco ikicheza na Ghana. Ni matokeo ambayo Shomari atarejea hapa kesho kutuarifu. Ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo hapa Washington DC. Jina langu ni Kenneth Bwire. Kesho panapo majaliwa tutakutana. Usiku mwema.